Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Habari zenu, ni warembo na ni wazuri kabisa. Mi naitwa SHAYZAT, wengi wananifahamu kama SHAYZAT Brand. Ni mdada, mama, binti ambaye huwa napenda kuelimisha wanawake wote, mabinti wote. Aidha unaweza ukawa umekata tamaa katika ngazi yako fulani na ukaona kwamba huna levels ya kuweza kufanya kitu kingine, au hapa naona kuna watu wafanyakazi mbalimbali, unaweza ukaona kwamba wewe umeishia hapo, kumbe unaweza ukafanya kitu kingine tena na ukatoka hapo na ukatimiza zile ndoto ambazo ulikuwa umezipanga. Mi napenda kuambia mabinti kitu kimoja. Cha kwanza, msikate tamaa. Cha pili, msitumike, yani msiwe wale watu ambao mnaweza kutumika, kila mtu akawatumia kama anavyotaka. Na kila mmoja, kila binti, kila mwanamke ni mrembo kwa nafasi yake. Mmenielewa? Kwa unatakiwa usimamie uzuri wako na kusema mimi ni mzuri, mimi ni fighter, naweza nikafanya kitu fulani na nikatoka katika maisha yangu. Usijione aidha haujasoma, sawa? Ukakata tamaa ukaona kwamba mimi siwezi tena. Kuna vitu vingi vya kufanya hata kama elimu yako sio ya juu sana. Na unaweza ukawa umesoma pia, yani ukawa na elimu yako fulani, sawa? Lakini siku hizi si mnajua hakuna kazi. Ajira kwa serikali zimekuwa ni ngumu. Unaweza ukaanzia hapo hapo ulipo au ukafanya kitu kingine ambacho ukatoka katika maisha yako. Unaweza ukamtamani Zari, si ndio? Unaweza ukamtamani Hamisa, ukasema na mimi ningekuwa mtu fulani ningekuwa hivi. Mmenielewa wasichana?
Nimeelewa madam.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja, naweza nikatolea mfano wangu, sawa? Mimi elimu yangu sio elimu kubwa, lakini nina ile tamaduni ya kusema kwamba najifunza chochote ambacho hakihitaji cheti. Hapa nilipo na umri wa miaka 28, lakini nina kampuni yangu, nina wafanyakazi kama 40. Sawa? Mmeona nimeshika hii kamera, mimi ni mpiga picha. Sawa? Ni kazi ambayo haihitaji cheti cha form 4, si ndio? Ni kazi tu ya kusema kwamba hivi najifunza, naelewa na itaniingizia pesa. Hapa nimekuja kuingiza pesa, msinione bure bure. Nimekuja kuingiza nini? Nimekuja kuingiza pesa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata we binti unaweza ukasema hakuna cha kufanya, ukaanza kujifunza kupiga picha, kuchukua video. Maharusi watu wanaoana kila siku, umeona? Ukawa unachukua video zako, unafanya kazi zako. Kupiga picha harusi moja ni shilingi 800,000. Kwa wale watu wa chini kabisa ni shilingi 400,000. Yaani hao ni watu ambao ni wa chini sana, ni shilingi 400,000. Umenielewa? Kuna cherehani. Mimi pia ni mshonaji mzuri wa nguo na ni designer. Ni kazi inahitaji cheti cha form 4?
Hapana.
Kwa nini usijifunze kushona? Hapa nilipo ninashona na nina ofisi ya kushona, nimeweka wafanyakazi na nikidesign, wakisumbua nakaa kwenye cherehani mwenyewe nashona. Ni kazi ambayo haihitaji cheti cha form 4, si ndio? Kwa nini nyie mseme kwamba hatuwezi kutoka kimaisha? Inatakiwa ufanye vitu vingi vingi. Hapa nilipo napamba maharusi. Ni kazi inahitaji cheti cha form 4? Ni makeup artist mkubwa sana jijini Mwanza. Napamba maharusi vizuri sana. Ni hairstyle mzuri sana. Ni kazi inahitaji cheti cha form 4? Nikaangalia tena kitu gani ambacho hakihitaji cheti cha form 4. Nikajifunza kutengeneza marembo ya Kinigeria. Ni kazi inahitaji cheti cha form 4? Kutengeneza urembo wa Kinigeria. Hapa Katoro kuna mtu anatengeneza maurembo ya Kinigeria. Ukainuka sasa ukasema ngoja nijifunze kwa mwezi mmoja nitengeneze maurembo ya Kinigeria. Kuna kitchen party send off, hutauza. Kuna mamisi, kuna mamodo, hutauza. Kwa nini mseme kwamba mimi sasa hapa ndo mwisho? Unaweza ukawa unafanya kazi yako na ukatafuta part time ya kujifunza kazi ambayo haihitaji cheti cha nini? Cha form 4.
Hakuna tena muda wa kulaumu mzazi. Ule muda wa kulaumu, unamlaumu baba hajakupeleka shule, mama, bibi, oh, mimi bila baba nisingekuwa hivi. Hakuna. Umri wa kuwa mtoto yatima huwa mwisho miaka mingapi? Kuanzia hapo wewe sio yatima tena. Unatakiwa ujisimamie wewe kama wewe. Binti kama binti, unatakiwa ujitengenezee serikali yako mwenyewe. Kichwani kwako utengeneze rais ambaye ndo wewe, waziri mkuu, makamu wa rais, katika mwili wako wewe, askari, wanajeshi, migambo, serikali yote ambayo ipo nchini na wewe uitengeneze katika mwili wako. Kabla ya kutenda jambo, kaa na serikali yako, ujishauri kwamba tunafanyaje ili utoke hapo ulipo. Na lazima kila mwaka au kila mwezi uandike ndoto zako. Nyie hapa hamna ndoto. Kama huna ndoto wewe ni maiti, kwa sababu mtu aliyekufa ndo hana ndoto, ndoto zake zimeishia hapo. Lakini ili hali wewe bado ni mzima, unahitaji uwe na ndoto. Na wiki ikiisha unaangalia ninafanyaje kutimiza ndoto zangu. Haijalishi una elimu kiasi gani, andika kazi zote ambazo hazihitaji cheti cha form 4 au cheti cha chuo, na uangalie zipi ambazo unaweza kuzimudu kuzisomea. Umenielewa? Mnanielewa wasichana wazuri? Mnanielewa mabinti warembo? Inatakiwa msimamie ndoto zenu, msikate tamaa. Kesho na kesho kutwa muwe watu wakubwa. Mimi nimesimama hapa mbele yenu, lakini mimi ni mtu mkubwa sana. Achana na umri, ni mtu ambaye ninaheshimika kwa sababu nilitimiza ndoto zangu na bado ndoto zangu nahitaji kuzitimiza. Mnanielewa wasichana? Unafanya kazi hapa au kule, andika vitu ambavyo unahitaji kuvifanya na uanze kuvifanyia kazi. Unaweza ukapata hata kwa siku masaa 2 ya kujifunza kushona na kudesign. Itakusaidia kupata pesa na itakusaidia kupunguza gharama za nguo kwa mafundi cherehani. Unanunua kitambaa chako shilingi 10,000, unajishonea nguo ambayo ungeenda kushonewa sehemu au kudesigniwa 500,000 na ukapendeza. Kujifunza kushona, una miezi 3. Hii Januari tuna muda gani? Tumeanza Januari hadi leo tuna miezi 2. Kujifunza kushona ni miezi 3, uko very professional. Angalia sasa una miezi 3 mingapi ambayo umeipoteza bila kujifunza kitu. Si una miezi mingi ambayo umeishaipoteza huko kipindi cha nyuma bila kufanya kitu, ambao ungetoa miezi yako 3 ukajifunza kushona, ukamaliza, ukatoa miezi yako 3 ya kujifunza kuwa makeup artist mzuri. Sasa hivi mnahangaika kupata mtu wa kuwapamba, lakini mlikuwa na uwezo nyie wa kusoma makeup. Makeup ni kitu ambacho watu wanaolewa kila siku, wanaenda kwenye mapati, inawaingizia pesa. Kujifunza maurembo ya Kinigeria, mimi nimejifunza kwa mwezi mmoja. Mna miezi mmoja mingapi ambayo mmeipoteza for nothing? Ni miezi mingi, si ndio? Kupiga picha, kufanya video ni kitu cha miezi 3 umejua na umekuwa professional. Je, mna miezi mingapi ambayo mmeipoteza bila kufanya hivyo? Mabinti inukeni, nyie ni watu wenye nguvu, nyie ni watu wengine. Inabidi ujisimamie wewe na useme kwamba mimi ni brandi kubwa ambayo natakiwa kusimama na kuwa mtu fulani. Mimi si mtu wa kuchezewa chezewa. Mmenielewa wasichana? Lazima muwe watu fulani. Maana ya kuwa Miss Focus sio kupita pale mbele na kuonyesha urembo wenu. Mwanamke mrembo ni pesa. Mmenielewa? Mwanamke mrembo ni nini? Ni pesa. Mnaelewa maana ya focus? Baba, unaweza ukatuambia maana ya focus?
Mama, naweza nikaambia.
Yeah, tunaomba uwaeleweshe watu maana ya focus. Maana wako tu mimi ni Miss Focus. Miss Focus for what?
Asante sana, naomba nisimame, unaruhusu?
Yeah.
Asante sana. Mambo na mimi ndio Bwana Focus ambaye niliitwa jina hili kwa sababu ya kuwa na mtazamo mkubwa sana. Kufocus ni kuwa unaweza kuona nyuma ya macho. Unaona vile nawaona, lakini naweza kuwatafsiri vipi nyuma huku. Ndio maana ya kufocus. Na ndio maana tukicheck kwenye logo yangu hapa nimeweka F katikati, Katikati ya mikono. Unajua kuna watu wengi wana vitu vizuri, wanafikiria vizuri, lakini hawafanyi kitu kabisa. Nimeshawahi kuwaona. Wangapi tumewahi kufikiria kufanya vitu vizuri hapa tukufanye kabisa? Si, hata mimi nilikuwa hivyo pia. Lakini baada ya kuwa naangalia, nini nifanye? Mbona nilichosema mwaka jana kama alivyosema dada sikuwahi kukifanya kabisa? Mbona hivi na hivi na hivi? Nafikiria hata kushindwa kabla sijafanya. Nafikiri kuna watu wengi, kuna wenzetu ambao hata hiyo jana tulikuwa tunajaribu kuzungumza, unaweza ukashiriki, unaweza ukashiriki. Mtu anaji underglide yeye kwanza hata kabla hajafanya. Anaona hawezi kufanya. Lakini mwingine anaona anaweza kufanya ila hataki tu kushiriki. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa anafikiria kufanya, anaweza kuwa na muono mkubwa juu ya jambo atakufanya, lakini halina vitendo. Kwa hiyo tukaweka hiyo mikono, manake ni kwamba uweze kuona mbele, halafu uweze kufanyia kazi kile unachokiona. Mnanielewa sawa sawa? Kwa hata nikisema nyinyi ni kama alivyosema dada, nyinyi ni Miss Focus, manake ni wa miss mnaoweza kuona mbele sana. It's not about Katoro pekee, sio? Na hata ukiwa wa mwisho sana, it's okay kuwa wa mwisho kwa sababu wewe unaona mbali mno. Kwa sababu tutakaposema sasa, tutakapokwenda kufanya average ya mamisi ambao tumewahi kukutana nao maeneo mbalimbali nchini, tunatengeneza kanda ziwa, wewe tayari unayo opportunity, unao nafasi na fursa ya kwanza ya kuwa mtu wetu wa karibu ambaye tunajua hatuta struggle sana kuzungumza. Unajua mlengo wetu kwamba unakwenda kuwa miss kwa maana ya urembo, lakini unapokuwa miss then what? Ni kulala na Diamond?
No.
This is the bullshit. Hapo ndo haitakiwi kabisa. Kama alivyosema dada, hatuko hapa kuwa used. Nani nimemtongoza kati yenu mamisi? Please nyosha tu kama nimekuambia. Yes, siwezi kufanya hivyo kwa sababu I need you to go somewhere. Sawa? Hey, kama angekuwepo angeniumbua. Ile ingebidi utoe ushahidi wa text. Alright. Lakini hicho ndo ambacho tunakimaanisha. Uwe na muono, mtazamo mkubwa, alafu uweke kwenye vitendo vinavyoanzia kidogo sana, kwenye sifuri, kwenye hatua moja kama ambao umefanya leo. Sawa sawa? Najua wakati mwingine tunayo difficulty hata ya vile tunaishi kambini na nini na nini, lakini feel it's okay kwa sababu ndio hatua ya kwanza, ndio tuna move hivyo. Na ndio mtu mwenye maono makubwa haumii hapa, anasikia raha hata akisikia maumivu yale. Tumekwenda world leo, maona wale wamama wana huzuni, lakini kuna wengine wana furaha. Wenye mimba
Kama binti napenda kufanya vitu vikubwa. Napenda kuwashukuru madamu zangu hapa, wametuelimisha vitu vikubwa. Kuna wengine tulikuwa tumeshakata tamaa, lakini wametuinua. Kimfano kama madam kasemea hapo kwamba unaweza ukatengeneza kitu, yani kublandi kitu, kwamba unaweza ukachukua matunda ukaweka, ukatengeneza nembo pale lebo ukaweka, kama alivyotolea mfano kwamba Miss Focus, kama hivyo.
imekuinspire sana. Wow, tumpe makofi tafadhali.
Kuwashukuru kina madam hapa wametushauri sana. Kwa mfano kwa upande wangu mimi, kwanza ni kwa majina naitwa Lecho Kija Vedastus, ni Miss Focus Katoro 2020. Nawashukuru sana mamadamu wetu hapa wameweza kutushauri. Kwa mfano hapa kipindi bado tunataka kutoka, kuna watu wako nasema wewe utaweza, umbo lako lilivyo kaakaa. Yaani nikataka kukata tamaa kwa kweli. Lakini madam pale kuja akanishauri akaniambia hivi, hebu jaribu, hebu jiamini. Na kwa ushauri umenifanya hata nijiamini. Kwa hapa nilipo nilikuwa nataka kuahirisha kabisa kushiriki. Unaona, kwa huu ushauri umenifanya nijiamini sana kwamba hata kama ukishindwa usikate tamaa, ipo position nyingine ambayo utakuja kufaulu. Kwa mfano kila mtu aga na siku yake ya bahati. Kwa kweli mimi kwenye maisha yangu amenigusa sana. Amezungumzia kwamba hivi unaweza, kuna biashara nyingi ndogo ndogo unaweza ukaanzia ukafikia malengo yako. Kwamba mimi hiyo biashara ya kuuza matunda nilikuwa nikiifikiria sana na nahisi nikiifanya itanitoa sana kimaisha. Kwa sababu unaweza ukaanzia na mtaji mdogo baadaye ukajulikana zaidi. Kuna nani anayefahamu Mama Dunia pale Stamico? Alianza mtaji kidogo sana, sasa hivi anajulikana sana na analisha sana. Kwa mimi nimefurahi sana kwa kuweza kuchukua ushauri kwa sababu kimawazo nimepiga hatua.
Yeah.
Na mimi na imani ipo siku nitampigia simu nitamwambia nimefika sehemu fulani na nina kazi sehemu fulani na nimeendelea.
Tunaweza tukapiga makofi tafadhali.